Kusadiki mambo yasiyoonekana. Hebu tuwekee na Kiingereza ya KJV. KJV. What is faith? Now faith is the substance. Bwana asifiwe. Imani is a substance. What is a substance? Si unijibu swali. What is a substance? I think substance is something tangible. Kitu kinachoonekana like this. Si ni kweli? So faith ni kitu. Faith is a substance. Imani ni kitu kinachoonekana. Ni kitu kinaweza kuonekana katika maisha yako. So tunapoongea juu ya imani katika hali nzito katika maisha yako, ni kumaanisha wakati unatembea katika maisha yako, tunafaa kuona imani, tunafaa kuona mbegu ya imani katika maisha yako. Bwana asifiwe. So tunapoongea juu ya faith in difficult times, ni wakati unapitia hali nzito, wakati uko katika hali ngumu, we need to see that substance in your life. Hallelujah. So faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. So tunaongea juu ya kuishi na kutembea katika imani. Bwana asifiwe. Hebu niambie mtu kama Danieli, a very great man. Daniel was highly anointed. He was a leader. Na by the way, Daniel hakuwa mtu wa kuhubiri. Daniel was a politician. Alikuwa mwanasiasa, lakini mtu aliye na imani. Bwana asifiwe. Mtu ambaye kumetolewa sheria ya kwamba tutainamia miungu mingine. Na kumetolewa sheria, ukiinamia miungu mingine kama sio Mungu wa Nebukadneza, utachukuliwa, utawekwa katika tundu la simba. Mtu aliye na imani anaitwa Danieli, anasema sitainamia miungu mingine, nitamwinamia Mungu aishie. Haleluya. Na anajua repercussions zinasema hivi, usipoinamia miungu ya Nebukadneza utachukuliwa, utawekwa katika tundu la simba. But Daniel says, I don't care, haijalishi, nitainamia Mungu aishie. Na hata nikiwekwa kwa tundu la simba, I know my God will protect my life. Hallelujah. Mungu atanilinda. Na ikachukuliwa hatua. Imagine a situation, mtu wa Mungu amewekwa kwa tundu la simba. Alafu unajua simba is a wild animal. Ni mnyama anaweza, ukisikia mnyama anaitwa wild animal, is a very violent animal. Ni mnyama anaweza kukushambulia within a fraction of seconds. Amekurarua, amekuharibu. Lakini Daniel aliwekwa kwa tundu la simba. And what happened? Biblia inasema kwa sababu he was a man of faith. Ukiangalia ile mambo alikuwa anafanya na vitendo alikuwa anatenda na misemo yake na mienendo, Daniel was a man of faith. Ambia mwenzako, be a man of faith. Mwambie tembea kwa imani. The Bible says the book of Corinthians, I think Corinthians chapter, let me see, Corinthians chapter, 2 Corinthians chapter 5 verse 7. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 7. Tunaweza wekewa hiyo. Wakorintho wa pili, niko pia na hard copy hapa. First, soft copy isipofanya kazi tunatumia hii. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 7. Hebu tuanze verse 6. Kwa hiyo siku zote tunalo tumaini, hata ingawa Tunajua kwamba wakati tukiwa katika mwili huu tuko mbali na Bwana. Kwa maana twaenenda kwa imani wala si kwa kuona. For we walk by faith, not by seeing. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mwandishi huu wa kitabu hiki ambaye ni Mtume Paulo anasema kuishi kwetu, kuna version zinasema we live, zingine zinasema we walk. So faith is our daily activity. Bwana asifiwe. Imani ndiyo currency ya maisha yetu ya kuishi. So as you walk, walk by faith. As you live, live by faith. As you talk, talk as a man full of faith. Tunasikizana wapendwa? Kwa hivyo hebu tuweke na hiyo Kiingereza hapo. Tuweke na Kiingereza hapo. KJV. KJV. For we walk by faith, not by sight. Ambia mwenzako tunatembea kwa imani. Haya ni maandishi ya mtume akiambia kanisa ya kwamba kutembea kwetu kuwe mienendo yetu imejawa na imani. Na tumesema imani is a substance. Sio it is not a conviction. Faith is not a feeling. Ati, na hivyo nasikia kama niko na imani. Sio mambo ya kusikia, ni mambo ya kuishi, ni mambo ya kutembea. Weka NIV tuone. Hii inasema, KJV inasema we walk. NIV we live. Two things. Our walk, our daily walk should be a walk full of faith. Kutembea kwetu, na KJV inasema kuishi kwetu ni kuishi kwa imani. So from today, mambo ya kuongea kushindwa ifike mwisho. Kama ni Mkristo, lazima uwe umejaa imani. And how does faith come in your life? Imani inakuja namna gani? Imani inakuja namna gani? Romans chapter 10 verse 17. How does faith come in your life? Juu imani sio kitu nawekewa mikono ati nakuombea uwe na imani. Pokea imani. Huwezi ukapokea imani kwa kuwekewa mikono. No. Faith kuna vile inakuja. Hiyo substance. Hiyo substance tumesoma in the book of Hebrews chapter 11. Inakuwa connected na Romans chapter 10 verse 17. So then faith comes by hearing and hearing by the word of God. Hello? Bwana asifiwe. Hearing what? So ukisikia mambo ya one term na two term, imani itakuja. Wewe simuni, ukisikia mambo ya hii na hii, imani itakuja. Faith comes by hearing. Asante sana. Mpaka ameunderline hearing. Bwana asifiwe. Faith inapitianga kwa masikio. Faith inapitianga kwa nini? Kwa masikio. Imani inapitanga kwa masikio. Na Yesu akaambia wanafunzi, watch what you hear. Angalia ile mambo unasikia. Ukisikia watu wakiongea mambo ya kushindwa sana, maisha yako itakaa imeshindwa, kwa sababu utajaa imani ya kushindwa. Unaweza tutafutia hiyo. Bwana asifiwe sana. Ile kitu unasikia kwa maisha yako ina determine your walk and your living. Paulo akawaambia kutembea kwenu kanisa la Wakorintho kuwa kumejaa na imani. Bwana asifiwe. So ile kitu unasikiaga sana katika maisha yako vile inakaa na ile mambo unasikiaga. Sasa ukisema kumekauka, hey, mafuta imepandishwa, na kuambia kumekauka na kutakauka kwa maisha yako.
Hello? Hello? Bwana asifiwe. Ile mambo unasikia katika maisha inadetermine imani yako sana. Imani. When difficult times approach your life, how do you react? Do you have the currency of faith? Bwana asifiwe. Do you have the currency of faith in your life? Thank you so much. Mark chapter 4 verse 24. These are the words of the Lord Jesus. Then he said to them, take heed what? Tusome pamoja. 1, 2, 3. Ehe. Fikisha hapo. Tia bidii kwa yale mambo unasikia. These are the words of the Lord Jesus to the disciples. Take heed what you hear. With the same measure you use, it will be measured to you. And to you who you hear, more will be given. So masikio yako inadetermine kiwango cha imani yako kitakaa namna gani. Bwana asifiwe. Kuna mama kule kwetu nyumbani. She is a preacher around Embu town, and we happen to come from the same village. She is an associate pastor in a certain church in Embu town, one of the prominent churches in Embu town. Wakati aliolewa, alikaa sana bila kupata mtoto, more than 10 years. Alafu unajua watu ni wanadamu tu. Wataanzanga wanaulizanga maswali. Hata saa hii ukiolewa saa hii dada, acha hivyo wanakuuliza utaolewa lini? After 2 years wanakuuliza kwani hatuoni dalili kwa nini? Watu wanakuanga hivyo. Hai, na umekaa sana hujapata mimba na ni miezi 3 uliolewa juzi tu. Kwani mimba ni ya miezi ngapi jameni? Wanaitwa wanadamu. Bwana asifiwe. Yeah. Alafu kizaa kasema anasema, ai, mimi nilikuwa nafikia tazaa baba yake, mbona ameanzia kuzaa mama yake? Wanaitwa watu. Wanakuanga hivyo. Bwana asifiwe. So huyu dada watu walimdhihaki sana. But alikuwa dada ambaye amejaa na imani. Ambia mwenzako jaa na imani. Nakwambia juu ya ile kitu Mark 4:24, what you hear. By the way, unaweza jenga maisha yako kulingana na ile mambo unasikia. Ukijenga negative attitude, vile unasikianga na watu wakiongea, yako itakuwa negative. So dada alijua tu, I am a woman of full of faith. Niko na mzee, hakuna kitu sijajaribu. Sio mimi najiweka mimba, si ni Mungu anapeana mimba. Yes. So one day she was preaching. Vile Hana, imagine alisema hilo neno alipewa na Mungu ahubiri hilo neno. Akalihubiri lile neno kwa hiyo church. Vile Hana alimngojea Mungu. Akamngojea Mungu na Mungu akambariki. Let me tell you, that same night that woman conceived na alizaa mapacha. Piga Yesu makofi. Aliambiwa na Mungu wakati alimaliza kuhubiri, that word nilikupea kwa sababu ni lako. Akalikamata kwa imani. From there akaleta mapacha. She is very prominent preacher in Embu town. What you hear determine your life. Ile mambo unasikia, na ni vizuri kutoka leo masikio yako iache kusikia kushindwa. Mtu akikwambia vile kumekauka, mwambie kujakauka, Mungu wangu akauki yangu. Bwana asifiwe. Elijah kama angekuwa mtu wa kusema kumekauka, imagine kuko na njaa Israeli mzima miaka 3 na nusu, but this man of God was full of faith. Imagine wakati watu wanaangamia mpaka wanyama hawana kitu cha kukula, jamaa anakaa kwa cave. Cave inaitwaje na Kiswahili? Hiyo, eh? In Kikuyu we call it ngurunga. Ngurunga. Ngurunga ni kwa cave. Imagine jamaa anakula nyama na mkate na mpaka punda hawana kitu cha kukula. Alafu anakula vile anataka. Alafu alikuwa analetewa nyama na ndege mama. Na mimi naona kama alikuwa anaongea na huyo ndege. Juu alikuwa analetewa asubuhi na jioni. Anaambia ndege, "Aye ndege saa hii, si umeniletea chemsha sana. Si jioni niletee choma na kamkate." Na ni kweli, jioni ndege, na imagine ndege hawezi kukula. Hiyo ndege inaitwa kunguru. Ni anakula nyama na ni mrafi sana.
Na anakamata nyama na mkate, anasema anaambia malaika, si unajua Elijah aliniambia nimpelekee choma jioni, alafu hiyo mkate hakushiba ya asubuhi ilikuwa kota, ongezea ikuwe full. Na anaekelea hapa, anampelekea mpaka kwa cave. Rrr, choma kwanza ikiwa mpaka na kachumbari. Bwana asifiwe. Alafu wanyama kule wanaangamia na watu wanaangamia. Alafu akimaliza kula nyama, kulikuwa na kaburuku kamuto. Elijah, yani Elijah wakati watu wanahangaika, yeye anametameta tu, ananona nona ovyo ovyo. Bwana asifiwe. Watu wanaangamia, kuna njaa. Na Biblia inasema ndege ilipoacha kuleta nyama na mto ikakauka, Mungu akamwamrisha asimame, aende kwa mama mjane, enda huko utalishwa mpaka ile siku mvua itanyesha. Elijah ameamuka na imani, ameenda kwa mama mjane, amekuta mama na katoto hapo kwa shamba. Mama, habari zenu? Mama anaangalia jamaa hapa, akai njaa. Unajua Lydia, mtu akikula nyama mwaka mzima na mkate, hiyo nyama sio rahisi. Hiyo mtu anakaa nini? Anaambia mama, nataka unipikie mkate hapo, nataka kitu ya kukula. Na hivyo ndivyo Elijah alikula mkate kwa hiyo mama mpaka ile siku kulinyesha. Kwa hivyo hakuna siku Elijah ali experience kitu inaitwa njaa katika maisha yake. Unaweza jenga imani yako na ukae against the economy ya Kenya. Let me tell you, it is possible. It is possible. Bwana asifiwe. Let me tell you, one day I needed a lot of money. Nikaenda kwa kazini yangu, anafanya biashara hapo Kenol Town Murang'a. Na hako na pesa, nikamwambia ndugu yangu, nataka unisaidie na 50,000. Akaniambia hana. Alafu nilijua amenidanganya. Unajua kuna vile unajua mtu amekudanganya. Amekunyima tu. Nikaenda kwa mzee mwingine afanya na prison service hapo Lang'ata. Nikamwambia mzee, mpaka nikaipunguza. Nataka 30,000 nitakulipa. Huyu aliniambia hana, na nilijua kweli hana. So nikaambia Mungu, mimi sitatafuta hiyo pesa tena. Hiyo project nilikuwa hata tuifanye. Mungu nakungojea. After 1 week. Sema after 1 week. My former classmate wa high school ambaye namba yake ilipotea akanipigia simu. Niuliza, Maina uko wapi? Nikamwambia niko hapo Kahawa. Akaniambia niko Kasarani, nakuhitaji. So tukaenda tukaonana. Kaniambia kuna mahali nataka unipeleke, kuna transaction nataka kufanya mahali nataka kwenda ya pesa yangu. Na sitaki kwenda peke yangu. Nataka unipeleke. Nikamwambia haina shida, wewe tutafute siku, ile siku nitakuwa free, nitakupeleka. Juu tumesoma na yeye, ni rafiki yangu wa nyumbani. So hiyo siku ikafika, tukaenda, transaction ikafanywa, nikambebea 2.1 million mpaka kwa bank ya Equity. Alafu akaweka pesa yake ingine akabakisha. Mimi sijui kitu inaendelea, akabakisha bahasha kubwa. Pastor Eric, niambie hii Maina ni yako. Hii mzigo nikiuza hivi nasikia ni mzigo mzito. Tukahesabu elfu mia ngapi? 200. Nikaweka hapi? Walking star yangu ikabadilika. Mungu amejibu maombi. Then a certain pastor who was my schoolmate akajua niko town ya kwao, akaniambia Maina, pitia kwa ofisi. You have been a friend of my life. Nikapita kwa ofisi, akatoa kibunda, akanipea 30,000, nikaweka hii mfuko ingine. Na kuambia nilienda nyumbani nikisema haleluya, Yesu ni Bwana. Haleluya. Sio deni nilipewa, ile nilikuwa ninakopa kazini yangu 50,000, nimepewa 200,000, nikaweka kwa mkono ya kushoto. Na ndio nilijuanga hiyo siku pesa inakuanga na kiburi fulani. Morid, pesa inakuanga na kiburi. Ukipata pesa sana, usipochunga inakanga mtu kiburi. Hata kuna watu wanakuanga, kuna sifa wanaibanga church, tunaona hiyo sio ati kupenda Yesu, ni end month ako na mshahara. Hai, tunaona hii, hiyo sio Yesu. The same person, mungoje tarehe 16. Haiwe iwe shangwe, akiangalia nini? Wacha mwambie tarehe 2 tuimbe. Hey, hallelujah Jesus. Kwa sababu ya nini? Uliza mwenzako, unasifu vizuri end month ama katikati ama siku zote? Uliza mwenzako, muulize tu hiyo swali. When do you praise God? Bwana asifiwe. Ile shida niliyokuwa nayo nilipounganisha na imani, matatizo ikafika mwisho. Bwana asifiwe.
So in difficult situations ndio tutaona imani yako ikifanya kazi. Hatutaona imani wakati hauna difficult situations. Wakati mawimbi imekukumba, wakati mawimbi imekupiga, ndio unatumia currency ya imani kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Another example, let me tell you because I'm preaching to you. Nilikuwa shule mahali nasoma. I was doing my diploma. Ikafika mahali tukaambiwa na lecturer, usipolipa school fees hii hakuna kufanya mtihani. Na mbele na nyuma sikuwa na kitu kingine. Kuna mzee nileta hapa siku moja akahubiri hapa, anafanya kwa jeshi hapa. Nikamwambia unajua sasa shule bwana tumeambiwa hii na hii. Ananiambia Maina, hata mimi nimekaukiwa. Na ni kweli. Na namwambia next week lecturer anasema usipolipa pesa yote hakuna exam. Naye akabeba mzigo wangu akapelekea mzee mwingine, akamwambia unajua Maina ameniambia hii na hii na hii, kwani pesa ngapi anataka? Akakuja akaniuliza, mimi sikuwa najua, nikamwambia, akaenda akamrudishia. That man alichukua hiyo pesa yote ilikuwa inatakikana, akaweka kwa bahasha, akaifunga na sellotape vizuri. Bwana asifiwe. Na akaiandika jina, alikuwa ananitanga Apostle. Brother Apostle Maina alikuwa ameandika hivi. Na ile school fees nilikuwa nahitaji yote ilikuwa kwa hiyo bahasha. Huyo mzee jioni akakuja kwa nyumba akaniambia, hii mzigo nimetumwa na mzee anaitwa Machunia. Ameretire I think last year but one kutoka Lamu, kwao ni Lamu. Hii ndio mzigo amenituma, ameniambia nikubariki, peleka shule. Nikafungua tukahesabu na hiyo mzee. Let me tell you, the remaining school balance ilikuwa imekuwa catered for. Bwana asifiwe. Hiyo kitu naona ni ngumu, ukiweka imani, oh, God will surprise you. Bwana asifiwe. Hakuna mlima mkuu, hakuna mlima mkubwa mbele ya currency inaitwa imani. Wewe ndio unaona ikiwa kubwa. Mungu anamwambia Zerubabeli, hakuna mlima mkubwa mbele za Roho wa Bwana. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako, hakuna mlima mkubwa mbele ya imani. Hallelujah. So we live and walk by faith. Bwana asifiwe. Let us look the book of Luke chapter 5 verse 17 to 20. Tuone watu waliokuwa na imani vile walifanya. Luka 5 mstari wa 17 mpaka mstari wa 20. Ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, ambaye ni Yesu, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo. Wale watu wa kupinga imani. Unajua Mafarisayo na wale waandishi wa Torati ni watu wa kupinga imani. Bwana asifiwe. Hata imani yako itapingwa tu, itapitia mtihani wa kupingwa. So Yesu akifundisha kanisani, pia walikuwa wamekaa miongoni mwa watu. Walitoka katika kila kijiji cha Galilaya na Yudea na Yerusalemu, na uwezo wa Bwana ulikuwa hapo apate kuponya. Na tazama, wakaja watu watatu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza. Bwana asifiwe. Watu wangapi? Watatu. Nataka uone imani ya hii wazee. Mimi najua walikuwa wanaume. Yesu anafundisha na huo ukumbi umejaa pomoni, umejaa mpaka mwisho, umejaa watu wanasikiza neno, Mafarisayo wako, na miongoni kumejaa, hakuna mahali pa kupitia. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani na kumweka mbele yake. Verse 19. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani ya ajili ya lile kundi la watu. Kwa hivyo lile kanisa ama ule ukumbi ulikuwa umejaa kundi la watu. But these men, hallelujah, these men waliokuwa wanabeba mgonjwa walikuwa watu ambao wamejaa imani. Ambia mwenzako ni vizuri kujaa imani.
Muulize, uko na imani? Amekujibu namna gani? Eh? Ukiona ako na shaka, mwambie ongeza imani. Faith is a currency. Na tumesoma lazima tutaishi nayo. Hii ndio itatusaidia kuishi. Utaishi na kutembea kwa imani. Hebu sikia imani hii. Hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampitisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Tupige hii watu makofi mazuri. Hawa watu wanatufundisha njia ya imani, what we ought to do in difficult situations. Those are very difficult situations. Ilikuwa hali ngumu sana. Wamekuja kuleta mgonjwa. Biblia inasema kwa lile kanisa kulikuwa kumejaa nguvu ya kuponya, lakini hakukuwa na mahali pa kumuingiza yule mgonjwa. And these four men wakaambiana, Bwana sifiwe, wakaambiana tutafanya nini? Lile kanisa limejaa mpaka pomoni, hakuna mahali pa kupitia ndani. Wakaambiana tutapanda juu ya kanisa, tutatoa matofali, alafu hatutamweka kule nyuma. Walipima pale Yesu alikuwa anafundishia. Bwana sifiwe. So imani yako, your faith should focus on Jesus. Praise the Lord. Your faith should focus totally on God. Imani yako inafaa kulainika na neno la Mungu, as you have been told by the book of Romans that faith comes by hearing and hearing of the word of God. Bila kusoma neno, bila kuhubiriwa kwa mkutano kama huu, imani yako haitajengeka. Lazima ufanye Bible study, lazima usome neno. Bwana sifiwe. Lazima uwe na Biblia, either iwe ni soft copy ama hard copy. Lazima uwe na life ya Bible study kuhusu vile neno linasema kuhusu maisha yako. What does the word say concerning this sickness? What does the word say concerning all these loans I have in my life? What does the word God of say concerning the situation of my children? What does the word of God say concerning my family? You mix the word of God and faith. Na hapo ndipo unapata majibu ya maisha. Imani inapounganishwa na neno la Mungu ndiyo tunapata majibu. Hawa watu walikuta hali ikiwa ngumu. Remember, we are talking about faith in difficult situations. Wamesikia habari za Yesu vile anaponya. Wamesikia habari za Yesu vile anafanya miujiza na ishara. Halo, kama ninyi mlikuwa mmebeba mtu wenu mgonjwa, relative, mmekuta kanisa kama hii tuko na revival imejaa, mtafanya nini? Imagine hawakutaka kujua hiyo nyumba ni ya nani. No, their aim was their relative to receive total healing. Na Biblia inasema alikuwa amepooza. Huyo mtu hangeweza kutembea. Huyo mtu alihitaji msaada wa kubebwa. Bwana asifiwe. Hallelujah. I think there were four of them. Hiyo wakati wa zamani walikuwa wanabeba kitu kama mattress kamewekwa miti. Miti. Alafu mtu analalishwa. Wamebeba huyo jamaa, amebebwa. He, hata hajisikii juu amepooza. Bwana asifiwe. Wakazunguka mlango ya nyuma wakakuta kumejaa pomoni mpaka ushers wanawaambia hata hapa hata kupumua imekuwa ngumu. Wakaenda mlango ya pande ile ingine wakakuta hapo sasa ndio watu wamejaa zaidi.
Wakaambiwa hakuna nafasi. Wakazunguka hiyo nyumba yote, wakakuta hakuna mahali pengine. Difficult situations zinahitaji imani ya hali ya juu. Wakati mambo imekuwa magumu, inahitaji imani yetu ikainuke katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Wakaambiana tupande juu, wawili wakapanda juu. Wakatoa matofali, wakawaambia tumetoa na tumepima pale Yesu amekaa. I think walikuwa wameangalia. Hawakutolea nyuma, walitolea mahali kama hapa. Wakatoa matofali. Wakaambiana sasa tushatoa matofali. Nyinyi wawili fanyeni hivi. Pandisheni huyu jamaa pole pole tutamshika. Akapandishwa, nataka uone imani. Akapandishwa, wakamshika. Wametoa matofali, wakamteremsha mbele ya Yesu. Wakati mambo ni magumu, do you take your stations before the Lord? Do you persist in prayer? Hallelujah. Luke chapter 18 verse 1. The Bible gives an example of a certain woman who keep persisting in prayer. Kwa sababu imani inadumishwa na persistence prayer. And Paul told the church of Thessalonians, pray without ceasing. Omba bila kukoma. Imani inajengwa na kusikia neno na kuiombea imani. Hiyo mbegu ya imani unaiombea bila kukoma. Unaamuka usiku unaombea imani yako. Hiyo inatuonyesha kuna imani. Asubuhi kabla uende kazi unakuwa na dakika kama 20 za kuomba. Ukiwa kazini unatafuta dakika 5 za kuomba. Imani inakaa kama ujinga. By the way, imani na ujinga zinafanana. They are two brothers. Ile kitu ni tofauti ni results. Mtu mjinga na mtu akona imani wanafanana. Hello? Bwana asifiwe. Unaonaje? Si inafanana? Imani inakaa kama ujinga. Juu imani inakaa kama unakaa kama uko crazy. Unataka kwenda Nairobi hauna fare, unasema mimi niko na imani nitaenda Nairobi, na unavaa nguo. Unavaa nguo na unaenda stage. Archbishop wetu alikuwa anatupea mfano siku moja akiwa Nairobi town miaka hiyo ya zamani. Ako na shida na anahitaji fedha. Alienda akasimama kwa kikingi ya stima hapo Tea Room. Kaambia Mungu, Mungu niko hapo kwa kikingi ya stima hapa Tea Room, hii kikingi inakaa hivi na hivi, na akakaa hapo. Nahitaji msaada. Akakaa hapo, inaitwa imani. Masaa ikafika tu 6 jioni, akitaka kwenda ndio kulikuja classmate watu wa zamani hiyo miaka, akamwachia elfu ngapi? Moja. Akaenda kwenye alikuwa naishi akijua maisha ile mahitaji alikuwa nayo imetatuliwa. Bwana asifiwe. Imani inakaa ni kama ujinga. Hatua za imani, Bwana asifiwe. Ukae ukiproclaim vitu katika maisha yako. Imani haijengangwa na kuongea. Ongea. Wacha watu waseme uko crazy. Huyu mama anakaa wazimu. Wewe kuwa wazimu wa imani. Bwana asifiwe. Daudi anasema sitakufa, nitaishi. Sitakufa, nitaishi. Hiyo ni imani. Hallelujah. That is faith. Mchungaji mmoja ambaye amekufa miaka imepita kadhaa kutoka Busia. Nilihappen kumuona I think mara moja ama mbili. Alikuwa anaitwa Reverend Harrison Ouro. Labda wale watu wanatoka Eastern labda alikuwa anamsikia. Alikuwa anatengeneza nywele hivi. Huyo mzee alipata ajali kwa choo, alianguka kwa shimo ya choo ya 40 feet kule Thika kitambo. Akapelekwa hospitali, akakaa akakaa, watu hao wakasema huyu mzee anafika maisha yake ya kuondoka duniani imefika mwisho. Tumpeleke nyumbani, akakufia nyumbani. Akiwa kule kwao nyumbani alikuwa anatolewa kwa mvua, kwa jua, kuota jua na kakitanda, ka wheelchair. Anarudishwa jioni. Kukinyesha kama hakuna watu ananyeshewa. Huyu ni mtu nimekutana naye true history. Akiwa nyumbani akaambia watu wao, buy for me a Kiluhya Bible, Bible ya Kiluhya. Na ni vizuri hata kama hujui kusoma Kiingereza na Kiswahili na unajua kusoma lugha ya mama, kaa na hiyo Biblia ya Kikamba. Kwanza lugha za Biblia za lugha ya nyumbani zinakuanga na uzito. Ukisoma inakuanga na ufunuo. So Harrison Ouro akanunua Biblia ya Kiluhya from Busia. So alikuwa anasoma Biblia. Siku moja akakutana pale Daudi amesema sitakufa nitaishi. Akaanza kusema huyu sio Daudi. This is me. This is me. Bwana asifiwe. Akakuwa anasema mimi sitakufa nitaishi.
Sitakufa, nitaishi. Sitakufa, nitaishi. Sitakufa, nitaishi. Imani ni kukaa ukirudia hiyo maneno mama. Imani ni kurudia. Watu wanafikiria imani ni kurudia hiyo maneno. Hata wakati mambo ni mazito. Imani inatumikaga wakati mambo ni mazito. Hatujuangi imani wakati mambo yako ni mazuri. Tunajuanga, tunatumiaga imani wakati mambo imekuwa very difficult. This man keep on meditating and proclaiming the word of God upon his life. Let me tell you what happened. Akiwa kwa wheelchair hivi, watu wao wako mashambani wanalima, wameacha kiwete kwa wheelchair, akisema mimi sitakufa nitaishi. Alisikia a certain power imekuja, imemkalia, ikamrusha juu, akasimama na miguu yake, akaanza kutembea. So ndio ajue, aonyesha watu wao wako na imani, akawakuta kwa shamba. Wewe unafikiri walisimama? Kila mtu na mguu yake. Pepo, wameona pepo kwa mfano ya ndugu yao. This is the only man nimeona kwa dunia mzima, sijaona mtu kama huyo kwa dunia. Yeye hakuwa anabeba Biblia. God gave him a very special gift. Alikuwa anasema, we are reading from the book of Psalms 118 verse 17, and we are reading from the book of King James Version. Mmepata? Mungu alikuwa anamletea Biblia kwa hewa. Anasoma na Kiingereza na alikuwa anatumia KJV. Alikuwa anatumia, anasoma na Kiingereza alafu anasoma na Kiswahili, anaanzia kuhubiri. What kind of faith is this? Bwana asifiwe. Na amekufa akitumika na Mungu na njia kubwa sana. So hiyo hali unaona kama ni ngumu, si ukatumia currency ya imani katika maisha yako. This woman in the book of Matthew 18 from verse 1, she kept pressing, keep pressing, keep praying. At that time, Luke, not Matthew, sorry, Luke chapter 18, Luke. Tukimalizia. Keep pressing. Luke. Then he spoke a parable to them that men always ought to pray and not to lose heart. Hii inatuonyesha njia ya imani. Mtu aliye na imani hakufangi moyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtu aliye na imani hakufangi moyo. Yesu akawaambia mfano wa mama mmoja. Verse 2. There was in a certain city a judge who did not fear God, nor regard man. Verse 3. Hii mama sasa. That now there was a widow in that city, and she came to him saying, get justice for me from my adversary. And he will not for a while, but afterward he said with himself, though I do not fear God, nor regard man, yet because this widow troubles me, I will avenge her. He troubles her, troubles him. Ili mama huyu alikuwa anaenda mbele ya hakimu kila siku. Huyu mama anatuonyesha vile tunatumia imani katika maombi yetu. Bwana asifiwe. Imagine Biblia inasema kila siku mama alienda kwa jaji, anamwambia hakimu, nilipishie kinyume na maadui zangu. Huyu mzee hakuogopa Mungu na hakuheshimu wanadamu, anamwambia ondoka, enda. Kesho mama anarudi tena. Si uwe na imani kama huyo mama katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Uwe na imani kama huyu mama, uongeleshe milima. Talk to your mountains. Tell the mountains how your God big he is. Ongelesha milima, uiambie vile Mungu wako ni mkuu. Nikimalizia, Abraham, our father of faith. By the faith has been brought up by this man, Abraham. Imezaliwa na kulelewa na Abraham. Tunaona mzee anayepitia hali ngumu ya maisha, but he is a man full of faith. Bwana asifiwe. Imani mpaka Biblia inasema imani, Mungu alibariki Abraham akamuita righteousness kwa sababu Abraham amezaa vitu mingi sana. Hebu tuangalie hii kitabu Genesis 18 from verse 1. Genesis 18 from verse 1. Tunapomalizia, tunakaribia kumaliza. Genesis 18 verse 1. Uone mtu aliyekuwa na imani, alafu tutamalizia. Kwanza tusome Genesis 17 verse 5. Alafu twende 18. Uone vile Mungu anamtokea Abraham. Anamwambia maneno makubwa sana. Na Abraham anachukua maneno kwa imani. Asifiwe. Jina lako hutaitwa tena Abram, bali jina lako litakuwa Abraham, kwa maana nimekufanya wewe baba wa mataifa mengi. Huyu mtu anaitwa baba wa mataifa mengi, hata hakuwa na mtoto. Halo. Huyu mtu anaitwa baba wa mataifa mengi, kwa maisha yake hakuwa na mtoto. And here comes a word of prophecy. Nitakuita Abraham, na ni kwa sababu utakuwa baba wa mataifa mengi. Yaani kumaanisha watoto wengi watazaliwa na watazaana watazaana kupitia the seed of Abraham. Praise the Lord. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana. Kwako yatatoka mataifa, nao wafalme watatoka kwako. Woo! What a blessing. Hallelujah. But this blessing is being measured by the weights and the scale of your faith. Abraham angeambia Mungu, sasa unaniambia aje? Angalia ni vile ninakaa. Nini sijui zilienda, siathire igaikoroka. Lakini Abraham alimeza hiyo maneno kwa imani. Aliyameza. Sio maneno unaona kama ni magumu, umeze upitie imani. Uone vile Mungu atafanya katika maisha yako. Kuwa kama yule mama aliyesumbua hakimu kila siku, kila wakati, akimwambia amtendee haki. Na nitakufanya uwe na uzao mwingi sana. Kwako yatatoka mataifa na wafalme watatoka kwako. Haleluya. Nitalithibitisha agano langu kama agano la milele kati yangu na wewe na wazao wako baada yako na vizazi vijavyo, niwe Mungu wako na Mungu wa wazao wako. Twende Genesis 18. Hapo sikia vile mtu anaambiwa. Genesis 18 from verse 1. Genesis 18 verse 1. Bwana akamtokea Abraham karibu na mialoni ya Mamre, wakati alipokuwa ameketi kwenye ingilio la hema lake wakati wa adhuhuri. Abraham akainua macho akaona watu watatu wamesimama karibu naye. By the way, these three men, they were God the Trinity. Mungu alijifanya mwanadamu. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Walijifanya watu, wakaingia, wakapitia karibu na lango la Abraham. Alipoona aliharakisha kutoka kwenye ingilio la hema lake kuwaraki na kuwasujudia hadi nchi. I think alikuwa na ufunuo huyu ni Mungu. Alikuwa na ufunuo juu kama angekuwa mwanadamu wa kawaida hangesujudu. Akasema, kama nimepata kibali machoni penu, Bwana wangu, usimpite mtumishi wako. Acha yaletwe maji kidogo, kisha ninyi nyote mnawe miguu yenu na mpumzike nchi chini ya mti huu. So unajua pale Israeli kuna mavumbi mengi sana. So walikuwa na mavumbi. Abraham akaitisha maji, wanawe miguu na wanawe mikono. Ehe. Tunaweza teremka hapo verse 6. Twende ndio tumalize. Hivyo Abraham akaharakisha akaingia hemani kwa Sara. Akamwambia, chukua vipimo vitatu vya unga laini haraka, ukande na uoke mikate. Nataka nikukumbushe wakati ametabiriwa in the book of Genesis chapter 17, bado hajapata mtoto sahi. We have come to the book of Genesis chapter 18 and remember Abraham has come in age. Amezeeka na anahitaji neno la unabii katika maisha yake. Ambia mwenzako Mungu hachelewi. Mwambie Mungu hachelewi kwa maisha yako. Verse 7, kisha Abraham akakimbia kwenda kwenye kundi, akagundua ndama nzuri laini na akampa mtumishi ambaye aliharakisha kumtayarisha. Kisha akaleta, twende verse 9. Wakamuuliza, sasa usikie hapa, Yuko wapi Sara mkeo? Akasema, yuko huko ndani ya hema. Verse 10. Kisha Bwana akasema, hakika nitakurudia tena majira kama haya mwakani, na Sara mkeo atakuwa ana mwana. Sasa this is a prophecy of a duration of one year. Anaambiwa na hawa malaika, next year nitakutembelea na mkeo Sara, oh, Bwana asifiwe, atakuwa na mwana. Kisha Bwana akasema, hakika nitakurudia tena majira kama haya mwakani, kumaanisha next year time like this, tuko mwezi wa nne, so mwezi wa nne next year nitakutembelea na Sara mkeo atakuwa na mwana. Sara alikuwa akiwasikiliza kwenye ingilio la hema lililokuwa nyuma yake. Verse 11. Abraham na Sara walikuwa wazee tena waliosogea miaka. Ukisikia the Bible says walikuwa wamezeeka, hawakuwa na uwezo wa kupata mtoto. Haleluya. But kuna mahali Biblia inasema in the book of Romans, Mungu mwenye uwezo wa kufufua mwili alifufua mwili wa Abraham. Mahali popote kuna imani, God brings back resurrection. Wherever there is faith, the seed of faith, there there is life. Haleluya! Mahali popote kuna imani, kuna uhai. Abraham was very old. Hapa he was pastor over 75 years. Abraham na Sara walikuwa wazee tena waliosogea miaka yake, naye Sara alikwisha koma katika desturi ya wanawake. This is biology, tunaelewa. Kuna mtu aelewi biology? Sara alikuwa, Kiingereza inasema she was post menopause. Alikuwa kazi yake ni kupikia Abraham, wanakunywa uji, wanakula ugali ya mawimbi na mandizi, wanangoja Yesu arudi. Walikuwa wamezeeka. But here comes a word of prophecy. And this prophecy meets men full of faith. A difficult situation. Hawana mtoto, but a word of prophecy has come. Imani ikaunganishwa na unabii, ndiyo mbegu ya Mungu iweze kuonekana miongoni mwao. Verse 12. Basi Abraham, kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake. Hata wewe unaweza cheka. Sara alicheka. Ui, ati nitapata mtoto. Sasa hiyo ni mama wa miaka ngapi? 90 years. Biology haikubali mama wa miaka 90 years kupata mimba, si ni kweli? Yes. Lakini kwa Mungu inawezekana. Yote inawezekana kwa Mungu kwa jina la Yesu. Hiyo hali inakaa ngumu, kwa Mungu inawezekana. Biblia inasema hivi, kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Na hivyo ndivyo ilitendeka. In the difficult situation, God visited Abraham and Sarah na wakabarikiwa na mtoto. Pigia Bwana makofi mazuri. Kwa hiyo hali yako unaona ngumu, inua imani yako kwa jina la Yesu. Simama na miguu yako in the name of Jesus Christ. Kwa hiyo hali unaona ngumu, inawezekana kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hali unaona ngumu, kwa Yesu inawezekana. Hiyo hali unaona ikiwa ngumu, Mungu anaweza yote. Mungu anaweza yote in the name of Jesus. Mungu anaweza yote. Inua tu mikono yako tu for one minute. Thank the Lord. Mwambie apande mbegu ya imani ndani yako. Mwambie Bwana apande mbegu ya imani ndani yako. Apande mbegu ya imani ndani yako. Apande mbegu ya imani.